Habari ndugu msikilizaji, tunaendelea tena na stori yetu inayokwenda kwa jina la Pastor Charles, na leo tunaendelea na sehemu ya pili. Nahisi kila mmoja anakumbuka sehemu ya kwanza tuliishia wapi. Ni pale ambapo James aliamua kusimama na kumfata mchungaji madhabahuni. Wewe unahisi ni nini kitatokea? Kaa tayari, usiondoke. Kitendo cha mchungaji kuzidi kumshikashika Esther kilionekana kumtibua sana James. Alimsogelea mchungaji na kumshika koti lake la suti vilivyo, huku akimkaba shingoni kwa hasira kali alizokuwa nazo. James, kwa nini unamdhalilisha mpenzi wangu? Alifoka James kwa hasira kali alizokuwa nazo. Kabla mchungaji hajajibu, James alimpiga ngumi za uso mfululizo. Watu wote waliingiwa na taharuki. Wahudumu wa kanisa walimuwahi na kumshika James. Joel, James, unafanya mambo gani haya? Hujui kama unaweza kutengwa na kanisa? Aliongea Joel ambaye ni mhudumu wa kanisa. James, kama kunitenga, mnitenge tu. Haiwezekani mchumba wangu akafanyiwa hivi. Anamshikaje vile? Kwanza kwa mafundisho gani? Tangu lini kanisani kukafundishwa ngono? Sina imani kama angemshika hivyo mkeo au mchumba wako, ungeendelea kushangilia na kufurahia kama ulivyokuwa unafanya. James alibwata kwa hasira. Waumini walimshika James na kumtoa nje ya kanisa. Ngumi alizopigwa mchungaji alianguka chini. Na baada ya James kutolewa nje, mchungaji alisimama kwa haraka na kuendelea na mafundisho yake. Unajua shetani ana nguvu sana. Mmeona wenyewe kwa macho yenu kilichotokea. Mimi nipo hapa kutimiza majukumu ya Mungu. Nimemuita Esther hapa mbele ili niweze kuwafundisha na nyie muelewe. Na sikujua kama Esther ni mchumba wa mtu humu ndani. Na kama angekuwa ni mchumba wa mtu, mimi kama kiongozi wa kanisa ni lazima ningekuwa na taarifa. James amekosea sana kwa alichokifanya. Mungu atamlipa. Siwezi kumfanya lolote kwa kitendo chake alichokifanya. Lakini pamoja na mimi kutokumfanya chochote, kamati ya maadili lazima ikae na kujadili kitendo chake cha kunipiga mimi. Pia lazima wajadili maneno yake kuwa yeye ni mpenzi wa Esther. Kwa kauli yake inaonekana kuwa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, kitu ambacho sisi kama kanisa hatukijui, na kila mtu anatambua kuwa ni kosa kufanya hivyo. Haiwezekani mpiga kinanda wa kanisa akawa anatembea na mwimba kwaya. Maana yake wanashiriki ngono kabla ya ndoa. Kuhusu nilichokuwa nafundisha hapa, hicho hakina tatizo lolote. Unajua sisi walokole ndoa zetu zimekuwa zikiyumba sana kwa sababu ya kutokujua mambo. Wenzetu wanajua sana, na ndiyo maana mama au baba akipata mchepuko basi ndoa huwa zinayumba, kwa sababu kule anaenda kukutana na makubwa ambayo hajawahi kufanyiwa. Ili kulitatua hilo, nimeona na mimi nianze kuwafundisha waumini wangu. Nataka na ninyi muwe mafundi na mzilinde ndoa zenu. Tobias naye anazungumza bila kuogopa. Lakini mchungaji, na wewe umekosea sana. Mambo uliyokuwa unayafundisha hukupaswa kuyafundisha leo. Leo ni Jumapili na humu ndani sisi ni wazazi, tupo na watoto wetu. Mafundisho yako hayakuwa sahihi kabisa. Mimi umenikera sana, na ndiyo maana nilisimama na kuja hapo mbele kumwambia mzee wa kanisa aje akuzuie ulichokuwa unakifundisha. Mchungaji naye anamjibu Tobias tena kwa kujiamini.
Mchungaji: kilichokukera ni nini Tobias? Au niliyokuwa nayafundisha yalikuwa yanakugusa? Au na wewe haujui kitu? Kama haujui kitu, usikasirike. Tulia ujifunze ili ujue Tobias. Tobias anazungumza kwa hasira kidogo. Naona tunazidi kuvunjiana heshima mchungaji. Mambo ulikuwa unayaongea sio mabaya, ila sehemu ambayo ulikuwa unaongea sio sahihi. Mafundisho kama hayo ilibidi utuite sisi wanandoa na kutufundisha. Hukupaswa kuyafundisha Jumapili, tena mbele ya watoto wetu ambao bado hawajui kitu kabisa. Majibizano yanaonekana kuwa makali kidogo kati ya mchungaji na bwana Tobias. Mchungaji naye anazungumza tena. Unachoongea sikielewi kabisa. Kwa hiyo na wewe unamuunga mkono James kunipiga ngumi, si ndio? Tobias: hapana, sijasema namuunga mkono. Nilichosema ulichokuwa unafanya sio sahihi. Lakini pia ukiangalia vizuri, hata huyo Esther ulikuwa unamzalilisha. Unamshikaje hivyo hadharani? Huyo bado hajaolewa. Haujui kama unamtia mkosi? Mabishano kati ya Tobias na mchungaji yalizidi kuwa makali sana. Wazee wa kanisa na wahudumu, baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, waliamua kumfuata mchungaji na kumtoa kanisani. Mchungaji wakati anatolewa kanisani alizungumza kwa kujitetea. Mchungaji: kwa nini mnanitoa na kumwacha yule? Kwani malumbano nimeanzisha mimi au kayaanzisha yeye? Au mnamwacha kwa kuwa yeye anatoa sana michango ya ujenzi wa kanisa? Wazee wa kanisa na wahudumu wengine hawakujali maneno yake, walimtoa kanisani na kwenda naye mpaka ofisini. Unahisi nini kitatokea baada ya mchungaji kutolewa kanisani na kupelekwa ofisini? Je, kwa upande wa Tobias nini kitaendelea? Bila kusahau James ni nini kitamtokea baada ya kutolewa kanisani na kuondoka zake? Usikose sehemu inayofuata, mazuri yanakuja. Pastor Charles, si ya kukosa. Ni bonge la story, ni story ya kusisimua, ni story ya kuvutia. Story hii imeandikwa na mtunzi mahiri kabisa anayekwenda kwa jina la Fadhila Hamidu na kuletwa kwenu na mimi msimuliaji wako Rwegasira Bachu.